Tapata furaha, nikajenga ndoto zangu ndani ya nyumba ya mapenzi, lakini leo machozi yamekuwa rafiki yangu. Mume wangu amenifukuza, moyo wangu umevunjika. Mume wangu amenifukuza na baba hanitaki nyumbani, nimebaki peke yangu. Yesu, nishike mkono, maisha magumu ya ndoa, machozi yamejaa moyoni. Nisamehe Mungu wangu, usiniache katika njia hii. Nilipiga hodi kwa baba, nikasema nimeumia. Akaniambia, binti yangu, usirudi tena hapa. Nikainama nikalia, nikakumbuka siku zangu, nikajiuliza moyoni, nitakwenda wapi sasa? Kama dunia imenikata, wewe Mungu wanipokee. Kama baba amenikata, wewe uwe baba yangu. Kama mume amenifukuza, wewe usinifukuze. Nipe nguvu niendelee mpaka nitakapopata ushindi. Anje, Anje.
Mbuzi na chaka mwenyeko na kukamba inafuata
Hey, baba, sikumala mifano. Shima, toka.
Asa.
Toka mwetu. No sasa unapenda hii nyumba. Mwani kuachia hayo.
Anje, Anje, usilie dada yangu, najua moyo wako umevunjika, lakini Mungu bado yupo. Mume wangu ameniacha, amefunga milango wa nyumba, nilibaki na machozi na maumivu moyoni mwangu. Nilimpe
Mungu wangu, ndaenda wapi? Mr. Shavi ananifukuza na kwetu papa shaka katala nisifikaki yako. E Mungu, vrema kabisa maisha ni fumbo, ningelijua inakuyaka nyuma.
Anje, Anje, usilie, Mungu bado hajakuacha, hata mume akikukataa, Mungu atakupokea. Anje, Anje, simama, usikate tamaa, hata baba akikukataa, Baba wa mbinguni upo, atakushika mkono.
Karibu kabisa. Siku mingi.
Haiko sana baba.
Karibu. Ayo, unafika kwetu?
Ndiyo papa Yelde.
Ujisikie uko huru kabisa.
Bo, mimi sasa vile iko saa lumiere haiko.
Kiukweli Lumiere alitoka. Lumiere alitoka.
Mais ingekuwa ya maana nimvulie juu niko na problem yenye atuma mimi nafika. Bebe basi.
Probleme yenyu ya banamuke wala na mimi ndezi kwa.
Pana ni ya maana unaweza tu kuwa mojua njo baba mwenye nyumba uko oblige tu. Baba, kenye nanileta hapa kule kwenye nilikuwa mimi nashindwa sana babangu. Mimi nashindwa sana Mr. Shavi maana ananitesa kifupi. Ndio mnajikuta kila siku nakia analewa, anitukane, anavuta bangi na mtoto naye anagonjwa, maana mafujo mnyumba haziko zinaisha babangu. Sasa inanisumbua zaidi. Maraba alifika akanitupia vitu nje na kunipiga nishakuwa chakula kila siku. Maana mimi kulangisha kwa njo machozi. Njo mimi naona basi nikue huku nikale hapa hata emu bisi ndajipanga mzuri babangu niangalie kwenda enda.
Vraiment pole sana.
Ndiyo baba.
Pole sana. Na vya vile vinafikaka. Lakini kiukweli M1 ni ya mingi. M1 ni ya mingi sana. Omwe basi muini semene mimi naweza utakuwa posha ingisa kujideplacer. Na utakuwa na kwa kwenu.
Sawa babangu, ndashukuru sana. Ndashukuru sana. Mungu anisaidie mwa ile N7. Nilikuwa nishajitayarisha ndio babangu.
Bi Mungu ataleta hiyo. En même temps Leticia haiko hapa. Leticia haiko hapa, alijideplacer kidogo. Maanake utamvumilia kidogo ni satakuwa.
Sawa babangu. Si sana. Yes.
Haina shida. Sasa facilement leta nikuwekee hivi ngisi si ndugu yako atakuwa.
Ndiyo. Nyamaza basi. Basi.
Njo vile ndugu yangu, yule mwanamke kabisa nilifanya yangu yote juu anisikie, hapendi. Make kila maisha yenye mimi napenda niishi yeye haipendi. Nikikuya hivi hata nilitoze kitu kidogo inakuwa maneno, hata ni kweli mimi napiga kaboro kangu na nishazoea inakuwa problem. Sasa mimi ndaweza fanya hii sasa, ananishinda ditu. Cho nikakuwa amua tu kumwambia yeye aende tu basi, kama taenda aniache mimi maisha yangu basi, nifanye.
Zimisha kwa iboro wa.
Nilijua tu na wewe njoo yako. Na wewe na dema yako ni vile vile tu. Mbona sawa pa mahali acha nizimishe tuongee sasa. Ndavuta hata sana.
Sio kama sipende mimi nikuone maere. Na siwezi penda nione kwenye unapotea. Mimi nilikia hapa juu kwa nilikuwa penda tuongee na wewe.
Uniambie sasa ile gani tena zingine nafanya. Mbona wewe kama ndio maisha yangu tu. Sasa nifanye nini tu iko.
Nileta hapa ni juu ya mwanamke wako. Nilisikia sio shamfukuza. Ile haiko bien ndugu yangu. Yesu kufukuza mwanamke haiko vya bien. Wewe angalia msu utarudisha mule mwanamke. Na kama binakushinda, unaniambia nikupe maidengi tunaweza mrudisha.
Oh, ndugu yangu, wakati mtu anashindwa anasemaka basi mtu nikifanya hiki hapendi, nikifanya hiki hapendi, nikikunywa hapendi. Sasa maisha yangu yote haipendi. Mbona mimi sikumfukuza sasa kutaka yangu mimi basi caprice. Kwa basi nipatie basi identi tunaweza fanya juu ya kumrudisha tu. Na mimi si yu ndafanya. Hata hapa na mimi roho yangu niko na nje kama unaona saa hii Mimi nafikia hii hatua ya kwanza kutafuta kukunywa kunywa ovyo ovyo. Tebe na mie kichwa haiko bien na roho iko inaniluma sana. Naweza kuwa hata na besoin nijue hata kwenye iko kabisa.
J'ai cherché l'amour, j'ai cherché un foyer, mais dans cette vie je suis rejetée. Mais mon père ferme sa porte, il ne veut plus entendre ma
Natoka Kena shetu kwanza hapa tunavumilia.
Ndiyo.
Mama karibu.
Maisha karibia. Aye bebe, na mtoto kosa kwa dina.
Ao, si magonjwa unamsumbua sumbua na itakuwa tu bien.
Mm. Dai. Ati kwa habari ya hapa.
Dada, hapa tuko tu yetu bien, tunaendelea polepole, Mungu anasaidia.
Ah, kosa shazo yako frère yako.
Bofu bo, ndamzoea polepole, sina gisi ya kufanya.
Ah.
Wewe ndio tuko na nimangie mchana mama, si unajua tena.
Kazi ile inanifunga.
Hapo.
Kazi yetu tunatoka nyuma manke sio inakuwa ae. Dada, sikupata tena wakati ya kuongea juu ya probleme ya kwako.
Rafiki yangu, kule vitu vilikuwa ngufu. Mr. Shabi make alikuwa anakia analewa. Kunipiga yo. Ikosha kwa chakula yangu ya kila siku. Mara kwa finira akanitupia vitu nje. Ndio nikajikuta pari niende kwetu. Nikasema mimi nikuya hapa kwa rafiki yangu. Basi nikapiga tu wala la kufanya.
Matematiki hii, matematiki.
Eh? Uko soli kwa naweza matensele.
Eh,
Kama mafana wabo wewe.
À l'époque, matematiki ndo alikuwa anafanya kile kitu. Unakuta matematiki iko mu biochimie kwa mu commerce. Commerce ndio kwa mu matematiki. Hmm?
Oh, papa, à part ça, mimi nilikuwa na préoccupation.
Unasema
Nilikuwa na préoccupation mais ningependa tuiongelee. Bo, depuis dada aliendaka, hatujua anakuwaka wapi, hatujua anaishi aye, hatujue kama alishaka kufa. Nawaza tungelifanya effort tujue kwanza anakuwaka wapi na anaishi aye.
Hmm. Pipi. Una niko baba yako.
Ndio.
Na hauwezi nifundisha maisha.
Bien sûr.
Mito nilikuzaa na mito nilizaa na Ange. Ange nilimshauria sana vile mzazi, nikamwonyesha hii njia ya kupita hii haiko ya kupita. Kwa sababu ndio unaweza ona hapa shetani hapa na Mungu hapa, unaacha Mungu hapa lutima lutima, unaelekea kwa shetani. Sasa ukiingia kujihenama, usiseme pasiteri hakuhubiri wala padiri hakuhubiri. Juwe peke ndio ulichagula njia ya jehanamu, ukaacha njia ya mbinguni. Kudosie ya Ange acha kale kakupie kuli, acha kakufe, kakufe. Nipeke nilikashauria kakufe, kakufe.
Papa, effet ya kusema akufe haiyakuwa haki. Parce que kuachana na vyote erreur zinakuwaka.
Pole sana dada, njo ya wanaume vile. Mi sikuwa nawazia kama wanawake wanaweza fikia mnivo ya kutupia vitu nje. Eh, namregrete sana. Sawa, nitakuwa tu bien rafiki yangu. Hivi tuko hapa tutazoeana tu bien, itakuwa tu bien. Jisikie huru kwa nyumba, maana ukamate nyumba saa yako. Ndio vile rafiki yangu.
En plus de cela, mimi niko mtoto wako, tuko naye ni mtoto wako. Hata afanye erreur vile ile kushie kukua watoto yako haiwezi badilika. Ndio maana ungelinisikia sa vile baba yangu ufanye ile kitu.
Mimi na watu walikuwa namtetea mubujinga, walikuwa barimia watu walikuwa namtetea, oh dadi yangu, oh lewe, huyu ndio wako, hii ndio shwa yako. Leo mimi leo ndio naona kisi ngeza tetea kushwa yake. Acha anje abakie mushwa, abakie mushwa, usishinde ninisemeshe.
Papa, papa siyasema kumu nani ya shwa yake kumchagulia shwa a a.
Swali haiko vile, ni kujua kwanza iko wapi na naishi aye, ile inatosha.
Alikwambia niishi mubaya kuliko. Sasa mliongea naye alikwambia niishi mubaya.
Ndio ndezi penda tuyue ile papa. Ni mtoto wako na mie ni dada yangu. Alors kujua ni familia yetu shibote. Kujua ile hali yake, kujua kwenye iko haiyakuwa makosa.
Mimi nawaza hivi. Hautanishauri. Niko baba yako. Na ukifanya pia mimi nakulainia. Niko na laana zote. Uko laana ya kukufanya ukwe maibobo, niko na laana ya kukufanya ukwe shindikana, niko na laana ya kukufanya ukwe pendezi, niko na laana zote. Kwa hiyo maisha yangu na Anje nilishaka inawa. Nikinawa. Nikasema Anje mubatoto yangu aende kupia kule.
Chérie, natafuta tena mkazi.
Kia kwanza hapo. Nilikuwa napenda tuongee kidogo. Kwa hali fulani niko naona mwa nyumba yenye hainifurahishi kiukweli. Siwe kama juu niko mkonje ndio uko naanza acha nyumba ngisu nataka wala. Kuko naenda naacha nyumba iko buchafu, huyu mtoto iko na chafula chafula nafanya desert kama nyumba. Mama yake haezi abihangaikie na wewe uko na lamuko na jitayarisho unaenda kukazi. Siayua kama mimi ndio naachia kazi za kufanya munyumba wala.
Chérie, unajua sisi kwa shinda kunyumba. Anje njo kwa shinda hapa na mtoto. Sio ni fair eh, niko nenda kukazi, niko naamka kusoma nenda kukazi, Anje anashinda hapa na mtoto.
Mimi siakatala. Iko na shinda hapa. Mtoto anachafula. Ukiangalia unatafuta endo, ukiangalia hata hapa rengi siko, ukiangalia kule, ukiangalia biti vumbi yenye iko hapo, hakuna mwenye anabihangaikia. Na ulishavala unatafuta enda mkazi. Ye naye iko naingia anaanza fuata seri zake rien d'autre. Sasa mimi sijue nani mwenye uko naachia afanye zile kazi zenye wewe unapaswa fanya.
Ange! Ange!
Abe.
Eh, uko mtoto?
Ndi.
Udia tu mimi pekee nalifanya.
Sawa.
Chérie, uko.
Sawa, bye chérie.
Je.
Mon mari est parti, il m'a laissé seule avec mes blessures et toutes mes peurs. J'ai cherché l'amour, j'ai cherché un foyer, mais dans cette vie je suis rejetée. Mais mon père ferme sa porte, il ne veut plus